Mzee Munene Kamau ni mwanahabari mkongwe. Siku hii tunayomtembelea nyumbani kwake, tunampata akiwashughulikia kuku na bata wake. Kwa sasa ndiyo njia ya kipekee iliyosalia kwake kupata riziki yake. Munene ni miongoni mwa mamia ya Wakenya ambao katika miaka ya 90 walipigania uhuru wa kujieleza na demokrasia, ila vilio vyao vilisababisha masaibu yao.
Tulikuwa tunataka kukomboa nchi ya Kenya kutoka dhuluma za chama moja iingie mfumo wa vyama vingi. Ndio mtu akitaka kufanya mambo yake, kusema mambo yake, anayasema bila kuogopa. Siku zile hata ukiongea kwa basi ama kwa hoteli ama popote, you could not even trust your own shadow.
Katika mwaka wa 1987, Munene alikuwa mojawapo wa wanahabari chipukizi waliokuwa wamefuzu kutoka chuo cha uandishi cha KIMC, nia yake ikiwa kupaza sauti dhidi ya maovu yaliyokuwa nchini wakati huo. Ukakamavu wake wa kuikosoa serikali ulimpeleka pabaya. Jumba la Nyayo lilikuwa makao yake kwa muda, muda mwingi akipokea mateso.
Kupitia hiyo mateso niliteswa mpaka wa leo. Nikiona kwa television nione mtu anateswa, machozi inatiririka. Inatiririka kwa sababu inanikumbusha vile niliteswa, nimetolewa nguo zote, ninakanyangwa na wanaume sita na mwanamke moja, na mimi ni kijana mdogo wakati huo, sina hata nguvu ya kuresist hata wanaume wawili. Nilifanyiwa ule unyama ambao hujawahi kuona. Kwa mfano, wale na ni watu wako na nguvu sana, wanakukanyanga hapa kwa kifua, umelala flat kwa floor kule 26 floor, mmoja anakukanyangia hapa, mwingine anashika hii mkono, mwingine hii mkono, mwingine mguu, ule mwingine mguu, na ule mama ule mwanamke huyo anakudunga dunga huko kwa sehemu za siri na sindano.
Takriban miaka 30 baadaye, Munene anasema kuwa hana kinyongo, lakini hawezi kuyasahau aliyoyapitia. Anaitaka serikali kutekeleza usemi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki wa kufunga jumba hilo na kulifanya makavazi.
Iwe National Monument of Shame na ihifadhiwe milele na milele, ndio vizazi vijavyo viwe inapelekwa huko, na picha zetu wale zote tumepitia huko ziwekwa huko. Huyu ni fulani kutoka kaunti fulani, huyu ni fulani, wale tuko hai na wale marehemu, sababu pia hata sisi bado tutakuwa marehemu.
Anataka serikali pia iwafidie wote walioteswa katika jumba hilo la Nyayo. Kennedy Mureithi, QTV.